Shalom, Bwana Yesu apewe sifa. Tunamshukuru Mungu na utukufu ni kwa Mungu. Namshukuru Mungu kwa nafasi ya leo tena niweze kusoma utangulizi wa kitabu cha Waamuzi. Kabla ya kusoma niseme kwamba vizazi vyetu vinavyokuja vitahitaji sana kujua tumewaachia nini, isije wakawa kama wana wa Israeli walipokuwa wakitangatanga. Kila walipokuwa na kiongozi walifanya vizuri, lakini baada ya viongozi wao kufariki walirudi nyuma wakaabudu miungu mingine. Ndivyo itakavyokuwa kwa vizazi vyetu kama hatuwaandalii watoto wetu msingi, hatuuwekei msingi bora na imara wa kusoma Biblia na kumjua Mungu wa kweli, basi kizazi chetu kinachokuja hakitakuwa na maana mbele za Mungu. Kwa hiyo basi tufikirie kabla ya kuondoka, tumewaachia nini watoto wetu. Haya, kwa kusema hayo niendelee kusoma hapa. Utangulizi kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha saba kati ya vitabu 39 cha Agano la Kale. Kitabu cha pili cha historia ndani ya Biblia. Biblia ina mgawanyo ufuatao: vitabu vitatu vya sheria, Mwanzo, Kutoka, Hesabu, Walawi, Kumbukumbu la Torati. Ina vitabu sita vya historia: Joshua, Waamuzi, Esta, Samueli, Mambo ya Nyakati, Wafalme. Vitabu vitano vya sheria vinaweka misingi, utekelezaji wake na application yake iko kwenye vitabu vya historia. Inajibu swali la how, walitekelezaje, walitekelezea wapi, walifanikiwa, walifanikiwaje? Kwa nini Mungu alichagua historia hii tunayoisoma? Watu tunaowasoma mataifa haya, vielelezo hivi, alikuwa na kusudi gani? Ukijibu maswali hayo basi utakielewa kitabu cha Waamuzi. Ni moja ya kitabu kigumu. Mustasari, ukisoma kitabu cha Joshua alivyomaliza, alikabidhi taifa la wazee na akaliacha bila mrithi. Je, tuseme alifeli? Mwalimu anasema hakufeli. Tayari nchi imeingia kwenye nchi ya ahadi, yamegawana maeneo, yana viongozi wa maeneo. Unapotawala, unapotaka kuacha mrithi utamchukua toka kabila gani? Kwa sababu unaweza kuchagua labda toka kwa Yuda, na je, makabila mengine yatamkubali? Na pia tusisahau nchi waligawana kwa kupiga kura. Je, waingie kwenye mfumo wa kupiga kura? Je, ni nani apige kura? Nafikiri hapa Mungu akaamua kujipa jukumu awe mfalme wa kiongozi wa taifa hili. Hivyo Joshua alivyokabidhi wazee aliwakabidhi kwa Mungu pia. Tatizo mfalme huyu haonekani, wafalme wanaojulikana duniani ndio wanaoonekana. Kwa nini kitabu kimeandikwa? Kimeandikwa na Samuel. Keyword inayojitokeza ni neno hapakuwa na mfalme katika Israeli. Kila mmoja alifanya yale aonayo ni mema machoni pake mwenyewe. Huu ndio msingi wa ujumbe na ujumbe wa kitabu. Israeli walivyoachwa na Joshua, tumejifunza kitabu cha Joshua kuwa waliingia kwenye levo nyingine ya maisha ya Kanaani, levo ya imani na matendo. Maisha hayaendi kwa miujiza wala nadharia bali uhalisia. Walikuwa na mtihani wa kuhakikisha wanaishi sawasawa na maagizo ya Mungu, wanapata matokeo kwa uhalisia wa Mungu. Tunaweza kusema walifanya vizuri, ila sio kwa standardi zinazotakiwa, ila kama kesi nyingi zimeripotiwa zinaonyesha walifanya vizuri. Mfano, Akani alipokosea walitubu. Sasa hapa Joshua amekufa na wazee wamekufa, kinakuja kizazi cha pili kinafikiri kinamjua Mungu lakini hakimjui. Makosa yao, walicompromise mambo mawili: kuamua kuishi milimani na walipotwaa nchi wakawaacha Wakanaani bondeni. Hivyo waliposhuka mlimani walikutana na Waamori, Wahiti, wakajenga urafiki nao, wakala nao na kuanza kuwa na tabia za kawaida, wakaanza kuupoteza utakatifu. Jambo la pili, wakaanza kuoana nao. Outline ya kitabu, sura ya kwanza ya 3 mstari wa 6, namna walivyo compromise kwenye mambo hayo mawili ya juu. Sura ya 3 mstari wa 7 mpaka 16 na 31, matokeo ya kumcompromise, wakaanza kucycle. Hapa hali inakuwa ile ile, Husongi mbele, maisha yanazunguka palepale na usipojirekebisha roundabout about kwenda chini. Hii ndiyo picha ya kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mpaka ya 16. Ni stori ya binadamu anavyofanya aonavyo vema mwenyewe. Hapa walisaiko mara saba. Walipokosea Mungu alimtuma mtu wa kuwapigania na lengo wakumbuke kutubu. Mungu narudia tena, hapa walisaiko mara saba. Walipokosea Mungu alituma mtu wa kuwapiga na lengo wamkumbuke Mungu na kutubu. Wasipotubu Mungu aliwaadhibu. Walipoadhibiwa wakamlilia Mungu na Mungu akawainulia mwamuzi. Walipita waamuzi wengi walitumika nyakati tofauti tofauti kuokoa. Hiki ni kitabu mojawapo mfano mzuri kinachotufundisha namna ambavyo mtu akiitumia neema vibaya kwa sababu ya second generation na watu ambao wamegoma kumove na Mungu katika utakatifu wake, vile vile hakuna kinachobadilika. Sura za mwisho. Wamefika wamegota, wana hali mbaya. Hapa kuna stori ya Walawi waliopaswa kufundisha neno la Mungu. Taifa likaanza kuabudu sanamu, mfano mama yake Mika. Mwisho, Waamuzi kinatakiwa kisomwe sambamba na kitabu cha Ruth. Wayahudi wao Waamuzi na Ruth ni kitabu kimoja. Kitabu cha Ruth kina majibu ya tatizo lililotengenezwa na wana wa Israeli kwenye kitabu cha Waamuzi. Ruth ni miongoni ni mpango wa Mungu kulinusuru tena taifa. Kinaanzia Mungu anavyoanza kunusuru kabila la Benjamin kupitia kabila la Yuda. Baadaye taifa lote anapatikana Boaz, Boaz anamzaa Salmon, Yese, Yese anamzaa Daudi. Somo kuu: tusipo compromise wokovu, tusicompromise wokovu. Somo kuu wapendwa, tusicompromise wokovu. Asante mwalimu wetu, viongozi na wanafamilia. Mungu awabariki sana. Haya yalikuwa maneno yangu ya mwisho. Sasa leo nimemaliza hichi kitabu, utangulizi wa kitabu cha Waamuzi. Bado nadaiwa vitabu cha Mwanzo, Kutoka sijaweka. Kwa hiyo naomba Mungu akinipa wakati nitafanya, lakini nitaendelea na huu utaratibu. Nikipata wakati wa kuandika, maana natakiwa nisikilize voice na niandike ndio niisome hapa, kwa sababu nilimwomba mwalimu akasema nisitumie voice. Kwa hiyo inahitaji muda kidogo. Namshukuru Mungu kwa kuweza kushare na nyie hiki kitu. Ninaamini kitamsaidia yoyote ambaye anapenda kumjua Mungu wa kweli na kuwapa urithi watoto wake, wajukuu zake na familia yake na jamaa inayomzunguka. Mungu atusaidie sote na atakieni kila laheri, usomaji mwema. Bwana Yesu awatangulie na Roho Mtakatifu awaongoze kuwafundisha na kuwakumbusha, na yale ambayo tunayasoma tuyasikie na kuyatenda. Kwa uwezo wa Mungu tutaweza. Asante. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Sifa na utukufu na nguvu na heshima zina yeye Mungu. Amin.